Haleluya. Kwenye ibada hii tajifunza somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 27 hadi 31. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadiri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafunguka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue." Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Yesu na vipofu wawili. Biblia inawataja vipofu wawili, na hii ni ishara kwamba walikuwepo wenye matatizo wengi kwenye ile eneo, lakini hawa wawili ndio waliochangamkia fursa, na ndio maana wakatajwa. Na ilikuwa ni safari ya Yesu ya matendo makuu ya miujiza. Ukianza huku mwanzoni huku, Yesu alikuwa anaendelea kuponya, anaendelea kuokoa, anaendelea kufanya kazi yake ya kuwafungua watu. Na hapa tunaona alikuwa ametoka kuponya yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12, lakini pia aliponya pia mtu mmoja, binti mmoja aliyekuwa hawezi, akaenda akamponya. Na anasema alipofika hapa anakutana na vipofu wawili. Vipofu ni watu wasioona, walikuwa na shida ya macho, na walisikia habari za Yesu kabla hajafika kwenye lile eneo. Walizisikia habari za Yesu. Na ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko alipokuwa anaponya wengine, huko kwenye mitaa mingine, kwenye maeneo mengine, alipofika pale anakutana na vipofu wawili, na wanachangamka, wanapaza sauti zao, wanasema, "Yesu mwana wa Daudi, tuko hapa sisi wawili, tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba Yesu usipite hapa bila kutuponya. Shida yetu macho." Hao vipofu walikubaliana, huenda walikuwa ndugu ama marafiki, wakapaza sauti kwa pamoja. Na Biblia inasema Yesu alipofika nyumbani, manake walimfuata nyuma, hawakukata tamaa. Hatuambiwi kulikuwa na umbali kiasi gani, lakini wakamfuata mpaka nyumbani. Walikuwa na imani kubwa sana, wakafuata nyuma nyuma. Huenda wako watu walikuwa wanawacheka, wanawadharau, wanawakatisha tamaa, lakini imani yao inawaambia mtaenda kupona. Wakafuata nyuma, hawakuangalia watu wanasema nini, watu wanaongea nini, wakafuata nyuma. Biblia inasema walipofika nyumbani, Yesu alipofika nyumbani akakuta watu bado wameng'ang'ana, wanafuata. Anawauliza swali, mmekuja mnapiga kelele, mnapaza sauti, swali ni moja, mnaamini?
Kwamba ninaweza kufanya hili ama mmenifuata tu? Mnaamini kwamba naweza kuponya ama mmefuata mkumbo? Mnaamini kwamba ninazo nguvu ama mmefuata msafara? Mnaamini kwamba mtakuwa wazima ama ni kelele tu? Wanamjibu Yesu, wanamwambia naam Bwana, hilo hatuna mashaka, tunaamini kwamba unaweza kuponya, unaweza kututoa katika mateso. Na mimi nikuulize swali, umetoka ulikotoka kwenye jumuiya yako, kijiji ulichotoka, umekuja hapa, unaamini Yesu anaweza kukusaidia? Kwa sababu kuwepo kanisani haitoshi. Ili upokee majibu ya maombi, upokee majibu ya haja ya moyo wako, inategemea una imani na Mungu aliyeko hapa. Watu wengi wako kanisani lakini imani zao haziko hapa. Nawaambiaga watu, si kila aliyeko kanisani yuko ibadani. Muulize mwenzako, uko ibadani? Huenda umekaa hapo lakini imani yako haiko. Huenda umekuja tu ili uonekane, alafu utoke chapu uende ukasali kwingine chapu, ili tu uonekane kwamba alikuwepo, lakini imani yako haiko hapa. Muulize mwenzako, imani ipo? Kama uko hapa na imani, na kutangazia kupokea majibu ya maombi yako. Anawauliza, mnaamini? Wanasema tunaamini. Na tunaposema imani, manake imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Manake hatujayafikia, lakini tunaamini yametokea. Bwana asifiwe. Lakini pia imani ni kuona visivyoonekana na wengine. Imani ni kuona vile ambavyo wengine hawaoni. Hawa watu huenda wako watu waliwaambia, wewe umekuwa kipofu tangu kuzaliwa, kaa, unasumbua mkutano. Lakini walikuwa na jicho lingine la rohoni, ingawa jicho la nje halioni, lakini rohoni wanaona kwamba tunaenda kupona. Bwana asifiwe. Tatu, imani ni kupita walikoshindwa wengine. Mtu mwenye imani anapita walikoshindwa wengine. Wakati watu wanasema haiwezekani, mwenye imani anasema inawezekana. Nne, imani ni kushinda kabla ya kupigana vita. Mwambie mwenzako, imani ni kushinda kabla ya kupigana vita. Wenye imani wanashinda kwanza na ndio wanapigana. Wenye imani wanaona kushinda kwanza, kwa sababu wanamjua Mungu aliye naye. Haleluya. Tunaona kwenye ile Warumi 8:37 anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Tunashinda. Haijalishi wamejipanga namna gani, tunashinda. Wanasema maneno mengi kiasi gani, tunashinda. Manake mwenye imani haogopeshwi na maneno ya watu. Mwenye imani hatishiwi na wanachosema watu, anaangalia alichosema Mungu. Uje kuona watu anaacha kwaya. Na huenda umekaa hapa huimbi tena kwaya, umekaa kwenye kiti kule.
Mbona wimbi kwaya? Mtumishi niache moyo moyo. Umeacha kwaya, umekaa pembeni. Nisikilize, wenye imani hata mseme msemavyo, tutamtumikia Bwana mpaka kieleweke. Kaeni vikao, simameni, chukueni mavuvuzela. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Usinyong'onyee kisa watu wameongea. Usipokuwa na imani watu wataongea, utashangaa mzee wa kanisa umeandika barua ya kuhusu kujiuzulu. Mwambie mwenzako unajiuzulu, unaenda wapi? Wenye imani ni mashujaa kama simba. Watu waongee, njoo kanisani, kaa benchi la mbele, kwa sababu unamjua unayemtumikia. Hawa watu walikuwa na imani Bwana. Hapo katikati ya safari walikatishwa tamaa sana, lakini walisimama imara mpaka wakawa wazima. Mi sipati picha muondoko walioondoka nao baada ya kufunguliwa macho. Sipati picha. Na ndio maana hata Yesu alipowaambia jitahidini hata mtu mmoja asijue. Ni ngumu. Yesu akikutendea ni ngumu kunyamaza. Ni ngumu. Wewe ulikuwa huoni, unapapasa njia, umeona. Kwanza si watu watakuuliza, ase vipi, mbona unaona? Lazima useme tu. Utasema Yesu wa Nazareti ameniponya. Huwezi kunyamaza Yesu akitenda. Tuliotendewa na Yesu, acha tuseme. Ni hasara kubwa sana kumwabudu Mungu usiyeamini uwezo wake au nguvu zake. Ni hasara na ni kupoteza muda. Andika Mathayo 9:28. 9:28 na Waebrania 11:6. Haitoshi kuabudu bila imani, ni kupoteza muda. Ili upate matokeo ya ibada lazima uwe na imani na Mungu unayemwabudu. Ili upate baraka za ibada lazima uwe na imani na unayemwabudu. Wako watu hawana imani na wanayemwabudu, wanatimiza sheria tu. Jitahidi kumwamini Yesu kwa viwango ambavyo hauondolewi na mtu kwako. Imani yako ni katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pointi ya pili, ni hasara kubwa sana kumtumikia Mungu ambaye huna imani naye. Ni kiongozi kwenye vijana, kwa wamama, kwa wababa, kwenye kwaya, kwa watoto, namtumikia Mungu. Ni hasara kama hautakuwa na imani na huyo Mungu unayemtumikia. Ni kupoteza muda. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. 20 mstari wa 20. Utaona pale wakati ule wa mfalme Yehoshafati anawaeleza wale watu baada ya kuona vita imekuwa kubwa, anawaambia nisikizeni enyi Yuda wote, mwaminini Bwana Mungu, ndivyo mtakavyothibitika. Ni hasara kumtumikia Mungu usiye mwamini. Pointi ya tatu, ni hasara kubwa sana Kutoa sadaka kwa Mungu usiyemwamini. Lazima uwe na imani na huyo Mungu. Usitoe sadaka kama mchango. Mungu atusaidie sana. Waebrania 11 mstari wa 4. Ni Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akahesabiwa kuwa na haki, akapata kibali, sadaka ikapata kibali. Lakini anaanza kwa imani. Ukitoa sadaka bila imani, hautatoa kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu tunatoa kwa imani. Ukitaka ujue sadaka yako umetoa kwa Mungu na umetoa kwa imani ama hujatoa kwa Mungu, ni namna hali yako baada ya kutoa. Kwa usalama wa nafsi yako, ukitoa sadaka, toa kwa nani? Bila imani utajikuta mahali pagumu sana. Pointi ya 4 ni hasara kubwa kuambatana ama kushikamana na mtu asiyeamini katika Mungu wako. Manake usipokuwa makini utayumbishwa. Wakorinto wa pili 6:14. Imani yako ni muhimu sana. Utaona anaeleza hapo, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, maana kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna ushirika gani hivyo? Anaeleza vitu. Manake paswa kulinda imani zetu sana. Naomba nikupe faida chache sana za imani ama za kuwa na imani katika Yesu Kristo. Faida ya kwanza, imani inaleta uhakika ndani ya mtu. Imani inatengeneza uhakika wa kufanikiwa katika yale unayoyafanya sasa na yale unayoyatarajia baadaye. Unakuwa na uhakika kwamba hapa nafanikiwa na kesho nafanikiwa na kesho kutwa nafanikiwa, mimi ndio yule wa kufanikiwa. Waebrania 11 mstari wa kwanza utaona anasema imani ni kuwa na hakika. Lakini pia Waebrania 10:38 anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Ataishi kwa imani. Inakupa uhakika. Hata kama watu wanasemaje, nina uhakika. Hata kama alishindwa mtu hapa, nina uhakika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama vitu vimepanda bei, nina uhakika. Unajua, unaweza ukaanza hata ujenzi, usipokuwa na imani unaweza ukaharibiwa na watu wanachosema. Unaanza kujenga, anakuja rafiki anakuambia, nyumba kubwa umejenga, utamaliza kweli? Wenye imani wana uhakika wa kumaliza. Anaweza kukwambia na simenti haishikiki. Wenye imani tunaishika. Mabati hayagusiki, wenye imani tunagusa. Bwana asifiwe. Faida ya pili, imani inaleta ujasiri na uhodari wa kushinda mazingira yenye lengo la kukwamisha malengo ama mipango ulionayo. Luka 8:49 hadi 55.
Utaona hapo ni habari ya mtu mmoja aliyemwendea Yesu, alafu anamwambia Yesu, ninaomba uje, binti yangu hawezi, anaumwa. Alafu Yesu anamwambia nitakuja nimponye. Ghafla hajaondoka pale, akaja mtu kutoka nyumbani, anamwambia binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Mazingira hayo yanayumbisha imani. Alafu Yesu anamgeukia, anagundua huyu mtu nisipomsaidia, hili neno la huyu mtu litabomoa imani. Anamwambia usiogope, amini tu, atapona. Mazingira, ile imani ikamsaidia kushinda mazingira. Na Yesu anaenda kumponya ule binti, kumfufua binti, na anafika anawafukuza na wengine ambao hawana imani ndani ya kile chumba. Anawaondoa mpaka baadhi ya wanafunzi wasio na imani, anachukua wale wanaoona kama anavyoona yeye. Alafu ile binti anasimama. Lakini pia Danieli mlango wa 3:13 hadi 18. Tamuona Danieli na wenzake wakati mfalme ametangaza amri kwamba mtu asiposujudia sanamu atachomwa, atatupwa katika tanuru la moto. Danieli anajibu kwa imani, anamwambia mfalme, hatuna haja ya kujitetea sana, wala hatuna haja ya kuogopa hicho ulichosema. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na huo moto, na hata asipotuokoa bado tutamwamini. Mwambie mwenzako hivyo ni viwango vikubwa vya imani. Alafu mwambie pokea hivyo viwango kwa jina la Yesu. Wengine mnayumbishwa tu na maneno. Umelala njaa siku moja tu umeyumba imani. Amepita paka tu hapo nje, tayari umenyanyua simu. Yesu wangu, Yesu nimekwisha. Mtumishi Ikoja Shalom, mimi natokea Kiutu, baba yangu amepita paka hapa mweusi ti. Yaani ni vita, ni mashambulizi mtumishi. Mwambie mwenzako ni paka. Na hiyo inafanya watu wanaliwa hela mbaya. Watu wanapigwa hela kwa sababu hawana imani. Anapiga simu mtumishi anamwambia okay, huyo paka nilimuona jana usiku na mimi. Wewe huko mianzini umeonaje paka Kiutu? Si ana madoadoa. Yes, man of God, kweli umeona. Paka wengi wana madoadoa. Sasa Bwana wa majeshi anasema ulete sadaka inayouma. Mwambie mwenzako umeumwa mara ngapi? Wajinga ndio. Kuna watu wametoa mpaka leo wanadaiwa. Kaenda kuchukua mkopo apeleke sadaka inayouma. Wenye imani wakiona paka wanaona kiumbe. Wakiona chochote hata kama ni cha kichawi kweli, yuko Yesu mwenye uweza. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa usio. Mwambie mwenzako kuweka imani moyoni, usibabaishwe, mwamini Yesu. Na wiki hii kuna mahali Yesu anatupeleka, kuna vita tunaenda kuishinda. Wako watesi wanaenda kupiga saluti mbele za Yesu, wanaenda kusarenda mbele za Yesu, maana watoto wa Oligilai tunaenda kuvikwa vazi jipya, tunaenda kung'arishwa kwa damu ya Yesu, tunaenda kupiga hatua.
Viwango vya imani kwa jina la Yesu. Tusimame. Nisaidie kutokuamini kwako, nisaidie kutokuamini kwako. Ee Bwana, yako mambo yameyumbisha imani yangu, na leo nimejifunza kukuabudu bila imani ni kupoteza muda. Kutoa sadaka bila imani ni kuipoteza sadaka. Kutumika bila imani ni kupoteza muda. Ee Bwana, ninakuomba leo niongezee imani kama wanafunzi wako walivyokuomba. Niongezee imani ili niweze kushinda vita iliyoko mbele yangu, ili niweze kukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako mmoja juu, mwingine weka kifuani. Haleluya.